Na karibu kwenye kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Mimi ambaye nashika hatamu hapa kwa mwelekezi ni Jones Keter. Mwelekezi mwenzangu atafika na tutaendelea. Tunaomba radhi kwa sababu tumeanza vipindi vyetu kama tumechelewa kwa sababu tusizoepuka. Karibu tuendelee na uchambuzi wa Biblia. Basi pamoja nami niko na walimu wenza. Upande wangu wa kulia ni mwalimu wetu Richard Oko, naomba uweze kusalimu mpenzi mtazamaji.
Ujambo ndugu dada mtazamaji, karibu tuendelee pamoja.
Asante. Anayefuatana naye ni mwalimu wetu Ongaka.
Salama tumepita katika juma hili. Karibu tusafiri kwa pamoja tupate kubarikiwa.
Asante. Tunapoanza ni kwamba mwalimu Richard Oko, tuanze na ombi. Karibu.
Imekupendeza Mwenyezi Mungu kwa nafasi ambayo umetupa tupate nafasi leo hii mara nyingine tena ili tujifunze neno lako takatifu. Ni kwa wema wako tu, sio kwa nguvu zetu wala bidii yetu. Tunapojifunza neno hili, tunaomba uwepo wa Roho Mtakatifu tuongoze, itufunulie makuu ambayo hatuyajui, na zaidi tutumike ili tupashe habari ambayo ulikusudia leo hii. Tunapojifunza kuhusu hitaji kuu kuwafikia wanaohitaji, tunakumbuka nchi yetu ya Kenya, hasa wakati huu ambapo wengi wanaathirika kwa sababu ya mafuriko. Wafikie, washike mikono waliopoteza wapendwa, Mungu wetu wafariji kwa njia ya kipekee sana. Hata wale ambao wamepoteza makazi, Mungu wetu uwe mfariji wao. Kuwa nasi ili injili ya leo iwe nafasi kanyoza watu watakaosikia, hata kama ndio moja angalau apige hatua kuja kwako. Ni katika jina la Kristo mkombozi wetu.
Amen.
Amina, amina. Asante mwalimu wetu. Basi nakukaribisha katika somo letu la wiki hii. Wiki iliyopita tulijifundisha walimu wenza kwamba ilikuwa ni mambo ya jirani, na tukajua kwamba kumbe tunafaa tushughulikie jirani, na tukajua jirani ni nani. Sasa leo hii tunaangalia utume kwa wale ambao wanahitaji, mission to the needy. Na mwalimu, labda utuweke tu katika hali ya kuweza kutafakari na kujua, je, tunaposema kwamba utume kwa yule ambaye anahitaji ni nani? Mwalimu Ongaka.
Asante sana. Unaposoma kitabu kile cha Wagalatia sura yake ni ya 6 na aya yake ni ya 9, ni andiko ambalo siku zote natuhimiza kwamba tusichoke kutenda yaliyo mema, na tusipozimia kwa kweli tutapata taji. Lakini swali la msingi kwa hivyo ni kwamba tunapofanya utume hata kwa ajili ya wale ambao ni wahitaji, ina maana kwamba tunayoyatenda ni mema. Lakini swali ni je, ni nani hawa ambao ni watu walio na mahitaji? Biblia itajibu. Unaposoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura yake ni ya 10 na aya yake ni ya 38, endapo sijakosea. Matendo ya Mitume 10:38, labda Biblia itatuweka sawa tujue ni nani hawa ambao ni watu walio na mahitaji. Baadaye inasema ndio.
10:38, mwalimu, nimefika pale. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambayo walimuua wakamtundika mtini.
Ndio. Asante, endelea. Endelea, hujamaliza.
Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu.
Ndio. Umesoma Matendo ya Mitume mtumishi 10.
10:39, hapo ndio nimesoma mwalimu.
Hapo ndio umesoma 39. Acha nisome pia version yangu kidogo, inaweza kuweka mambo kidogo yakaeleweka. 38 mtumishi. Inasema hivi Matendo ya Mitume.
Naam.
Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi. Hasa walio na mahitaji ni akina nani? Kwa mujibu wa maandiko ni wale wote wameonewa na nini?
Na Ibilisi.
Na Ibilisi. Jambo la kwanza hilo. Lakini pili, wameonewa na hasa Mungu, yaani Kristo anapowaponya maana yake nani? Ni wagonjwa.
Ni wagonjwa.
Kwa hivyo walio na mahitaji, mtumishi, mtu wa kwanza ambaye ni mtu aliye na mahitaji ni mgonjwa. Lakini pili, kuna watu ambao umaskini ambao kidogo kupungukiwa kifedha, misuli ya kiuchumi haipo vizuri, na si eti hao watu hawatakuwepo, wataendelea kuwepo siku zote.
Umekita mizizi kwao.
Lakini pia kuna mtu kafiwa, Sasa mtu anapofiwa anapaswa kutembelewa. Kwa nini? Kwa sababu Waebrania inakuwa ni 10, Warumi samahani, 12:15 nasema kwamba tulie na wanaolia na tufurahi na wanaofanya nini?
Na wanafurahi
Kufurahi. Kwa hivyo mwalimu, kwa kiduchu tu, kwa kifupi tu ni kwamba hao ndio wale wanaoitwa, ni baadhi, sio wote, ni baadhi ya watu walio na nini? Na uhitaji.
hitaji. Asante mwalimu. Pia tunapoangalia katika hali ya ukubwa ni kwamba dunia hii sisi pia ni wakimbizi. Maana unaposoma Waefeso 2:2 tunapata kwamba kumbe yule ambaye anatawala ulimwengu huu ni Ibilisi Shetani.
Ndio.
Kwa hivyo sisi makao yetu ni mbinguni, kama vile Biblia inasema kwamba our citizenship.
Sure.
Wa Filipi, nafikiri mwalimu wa Filipi 3:20 nasema kwamba our citizenship, yani
3:20. Wenyeji wetu, uraia wetu.
wenyeji wetu huu mbinguni, uraia wetu huu mbinguni. Kwa hivyo sisi hapa duniani sisi ni wakimbizi. Na nilikuwa nimetangulia kwa kusema kwamba mwalimu wetu ambaye anatuelekeza alikuwa amechelewa kidogo, lakini nafikiri anaingia hivi sasa. Kwa hivyo nitamkaribisha tunapoendelea. Sasa mwalimu, tulipokuwa tunapoangalia katika utangulizi ni kwamba tunampata Yesu akasema nini kuhusu wale ambao wanafaa kutendewa mema, haswa wale ambao wanahitaji. Matendo 25, naomba uende mbio mwalimu, manake ya muda wetu unayoyoma.
Kitabu cha Mathayo 25:40.
25:40 nasemaje mwalimu?
Na mfalme atajibu akiwaambia, amin nawaambia, kadri mlivyomtendea.
Yesu akasema nini kuhusu wale ambao wanafaa kutendewa mema, haswa wale ambao wanahitaji? Matendo 25, naomba uende mbio mwalimu, manake ya muda wetu unayoyoma.
Kitabu cha Mathayo 25:40.
25:40 nasemaje mwalimu?
Na mfalme atajibu akiwaambia, amin nawaambia, kadri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi.
Asante mwalimu. Basi ili kuweka muktadha mzuri katika somo hilo ama katika fungu hilo, mwalimu mwenza amefika. Naomba nikusalamie mwalimu, jambo.
Si jambo na.
Salamia mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi ili uweze kutuendeleza. Tumefika tu kufungua. Asante mwalimu, karibu.
Asante wakubwa mjambo, wadogo mmeshindaje? Karibu katika kipindi cha uchambuzi wa Biblia. Nashukuru tumeendelea sana na natumai kwamba Mungu anazidi kutubariki popote unapotazama. Na mimi mwelekezi naitwa Tabnasha Oduor, na pole sana kwa kuchelewa, lakini naona kwamba mashua haijazama. Mwalimu Moko sawa. Asante Mwalimu Moko, Mwalimu Keter na pamoja na Mwalimu Eric Ongaga.
Tupo.
Mungu awabariki sana.
Asante.
Asante. Nadhani somo la leo vile mmelianzisha tu ni zuri kwamba tunaangalia kwamba kazi ya Kristo, kazi ya Mungu pia ni yangu, hii kazi ya utume ama utume wa Mungu, utume wangu. Leo tunaangalia kwamba kumbe tunahitajika kuwashughulikia wale ambao hawajiwezi katika jamii, wale ambao Biblia inasema wadogo kutuliko.
Kabisa.
Nadhani mlisoma pale katika Mathayo 25 kwamba watu wanafukuzwa, wanaambiwa ondokeni kwangu, si kwa sababu hawakutunza Sabato, si kwa sababu ni wazinzi, kwa sababu hawakuwatendea mema walio wadogo zaidi yao.
40 hapo ndio tumesoma. Walio wadogo.
Nadhani hapo funzo tu linatoka moja kwa moja walimu kwamba kumbe it is in the little things, mwalimu Ongaga, tunapowatendea wale wengine.
Amina.
Na tunapoanza nadhani pengine tukiendelea walimu, Mwalimu Ongaga, pengine unaweza tupeleka, kuna kisa tunapewa pale katika Luka 5 17 hadi 26. Kuna kisa tunapewa pale kwamba kuna imani ya marafiki wanajitokeza na wanafanya.
Asante sana. Amina.
Tupatie tu kwa ufupi ni nini kilitendeka pale. Ndio
Sasa tuangalie marafiki walio na imani.
walifanya nini?
Unaposoma kitabu hicho cha Luka sura yake ya 5 aya yake ya 17 ukiteremka kwa uzuri mpaka pale 26 unapata kwamba kulikuwa na mtu ambaye alikuwa amepooza. Na kwa mujibu sura yake ni ya 11 na aya yake ni ya 6.
Ndio
Sasa tuangalie marafiki walio na imani.
walifanya nini?
Unaposoma kitabu hicho cha Luka sura yake ya 5 aya yake ya 17 ukiteremka kwa uzuri mpaka pale 26 unapata kwamba kulikuwa na mtu ambaye alikuwa amepooza. Na kwa mujibu wa maandiko kwamba alipokuwa amepooza ilibidi kwamba marafiki wachukue hatua. Na hatua waliochukua kwa kifupi tu, maana siwezi kutaja kila kitu ni nini walichokifanya.
Wakambeba, na baada ya kumbeba wakampeleka mahala ambapo Yesu alipokuwa.
Ndio.
Lakini Yesu mwenyewe alikuwa kwenye jumba fulani, na alipokuwa pale ndani wakapata kwamba kuna vizuizi vingi tu.
Watu walikuwa lukuki.
Watu walikuwa wamejaa sana, lukuki, umati wa watu ulikuwa umejaa pale. Hasa baada ya umati wa watu kujaa pale kiasi kwamba hawezi kutema mate, Kiswahili tu lakini sio Injili. Ni kwamba sasa ikabidi wachukue hatua. Hatua ni ipi? Wakaenda pale kwenye paa.
Ndio.
Walipofika pale kwenye paa wakatoa, sijui ilikuwa ni nini, lakini wakatoa. Baada ya kutoa
Wakaweka kama mkeka vile.
kama mkeka vile, wakamshusha ili kwamba amfikie mponyaji mkuu na mwalimu mkuu ambaye ni Yesu.
Kwa Yesu.
Kinachonifurahisha mwalimu pale ni kwamba Yesu anasema kwamba kwa sababu ya imani ya hawa marafiki
Ndio.
Hawa marafiki zako
Asante. Asante.
umesamehewa. Sema umeponywa, umesamehewa.
Umesamehewa.
umesamehewa dhambi.
Asante Mwalimu Oko, hawa marafiki wana wewe moja kwa moja tu wanakufunza jambo gani? Kwa sababu kuna mambo yanatokea pale, ameongea kuhusu swala la imani, lakini wameangalia, wameona mlangoni hatuwezi, dirishani hatuwezi, wacha tupite kwa paa. Wanakupa taswira gani hasa tunapojitokeza leo kimasomaso kwamba tuko tayari kuwashughulikia wale ambao ni wadogo kuliko sisi ama wahitaji katika jamii?
Funzo kuu nalopata hapa mwalimu ni kwamba ubunifu wa hali ya juu ambao hujapatikana popote, kumaanisha kwamba sio lazima uende kwa njia ile ambayo unajua, mradi tu unataka kufika Kristo, fanya bidii angalau umfikie.
Ndio. Aha. Ndio. Amina.
Unajua, mara nyingi tunapoingia kwenye nyumba kizuizi na kwanga ni ukuta ama lango limefungwa, lakini hapa ilikuwa ni watu.
Ndio. Ndio.
Kazi ya Ukristo, watu wanaweza kuwa kizuizi katikati yetu na Kristo.
Aha.
Unapata mara nyingi alipokuwa anaponya watu, watu walikuwa pia ni Kristo hapo ndani usifike.
Ndio.
Lakini hawa watu ni wanadamu wa dhambi wenzako. Fanya bidii, Kristo hata kufukuza.
Aya.
Jambo la mwisho ningependa kusema ni kwamba unapokuja kwa Kristo atakupa yale zaidi uliyoyaomba.
Ndio. Amina.
Huyu jamaa walimleta alikuja kwa minajili ya kuponya kimwili, lakini Kristo akafanya zaidi, akamponya kiroho, akamwambia dhambi zako zimesamehewa.
Aponye tu. Ndio. Asante Mwalimu Keter, tukiangalia hilo somo tu amegusia jambo ambalo nataka ulieleze kwa kina, kwa sababu mara nyingi nikichukua pia katika hali ya kutoka kwenda kuhubiri, amesema kuna vikwazo. Pengine hii janja janja ya hawa ndugu inatupa wosia gani kwamba je, inabidi hata na sisi wakati ambapo tunataka kwenda kuwafikia wengine na Injili, kuna ile mbinu tumekuwa tukitumia kila mwaka kila mwaka, lakini unapata pengine unapata tunda moja tu.
Kabisa kabisa kabisa.
Pengine hii ni hali ya kutueleza kwamba basi tuangalie, wazungu wanasema think outside the box, ama wengine wanasema better yet think like there is no box.
Yeah. Yes.
Fikiria kama hakuna box. Pengine hii inatupa fursa kama hiyo pia sisi hata tunapotoka kufikia wengine na Injili kwamba tufikirie mbinu zaidi.
Nje.
Si ile mbinu ambayo nimelelewa, babangu alihubiri hivi, mamangu akahubiri hivi, kanisa letu lilihubiri hivi.
Ni kawaida.
Pengine unaweza kutueleza pale kwa kina.
Asante mwalimu, asante. Nafikiri nami nimepata changamoto katika jambo hili.
Ndio.
Angalia hawa wangwana ni kwamba kwa sababu walikuwa na imani kwamba watamfikia Kristo liwe liwalo.
Ndio.
Unajua mara nyingi mwalimu, tunapanga tunasema lazima tufanye hivi, lazima tufanye hivi, lazima kumbe tunaweka vizuizi ambavyo tunazuia wale watu ambao wangeponywa hata dhambi zao, watu ambao wangesamewa dhambi zao, sisi wenyewe tunaweka vizuizi.
Ndio. Aha. Ndio.
Tunafaa tuondoke na haswa nafikiri lesson hii inatufundisha mwalimu kwamba yule ambaye ako na hitaji, the needy, tunafaa tumfikie haswa katika hali yake ya kiroho.
Ndio. Aha.
Na kwanza tunapomshughulikia, unaangalia Yesu akatoa jambo ambalo ni la maana sana. Tunaposoma kitabu cha Yohana 5 mstari wake ni wa kwanza kuteremka, mwalimu, tunaona kwamba Yesu akatoa mbinu sawasawa ambayo tunafaa tutumie. Biblia nafikiri ni vitabu zinaita kwamba Christ method alone, tunaweza tukamfikia kabisa.
Limeandikwa katika huduma ya uponyaji, Ministry of Healing.
Ministry of Healing kabisa.
Kitabu kimeandikwa na mwandishi fulani anaitwa Mama Ellen G. White. Nadhani mtazamaji ukiwa na nafasi unaweza kwenda kusoma katika ukurasa wa 143 utapata taarifa nzima pale.
143. Sasa mwalimu, unaona kwamba Kristo, angalia method ambayo anatumia. Kwanza wacha nirudi kwa
Nataka urudi kwa wale kwanza, tutarudi kwa hili ndio.
wale mwalimu walikuwa na imani kabla Hawajabeba huyu jamaa katika godoro lake.
Ndio.
Ni kwamba walikuwa na imani kwamba Kristo atamponya.
Aha.
Wako na uhakika mwalimu kwamba Kristo tutakapomfikisha huyu jamaa pale, Kristo atamponya.
Ndio. Mm. Mhm.
Pili, wakafanya action. Sasa imani yao ikaingia katika matendo.
Mhm. Ndio.
Katika Yakobo 2 nafikiri kuteremka, unasikia kwamba kumbe imani bila matendo ni bure tu, ni bure.
Bure. Mhm.
Sasa hawa jamaa wakaweka imani yao ile kwamba Kristo atamponya mwenzetu, wakaweka katika action ama katika matendo.
Ndio. Mhm.
Wakasema tufanyaje? Tumbebe. Maana hawezi easy need, hawezi akajibeba.
Asante.
Alafu la tatu, wakakuwa na kitu ambacho tunaita patience mwalimu.
Mhm.
Wakakuwa na uvumilivu.
Ndio.
Wanapofika pale na wanapata watu wengi, nafikiri kulikuwa na wale Mafarisayo na wengi ambao wamemzingira Kristo.
Mhm.
Nafikiri hata walikuwa wanampiga watoke au wanataka kwenda wapi, uone hapa hakuna nafasi.
Ndio.
Wakakuwa na uvumilivu. Alafu wakakuwa na ubunifu wa yani ile kitu tunaita kwa kimombo willingness.
Ule. Mm.
Wakatoa ubunifu kwamba Kristo ndiye ambaye tunamtaka, si mambo ya hao watu wenye wanatusingira hapa na mambo mengi na vizuizi ya nyumba nini.
Ndio. Mhm.
Wakasema tutafanyaje? Tutapanda juu na tumteremshe huyu jamaa mpaka amuone Kristo.
Ndio. Asante.
Nafikiri hiyo ndio tunahitaji.
Mhm.
Tukiwa kwamba tumepanga kwenda kuhubiri mahali fulani mwalimu, isije kwamba vizuizi vya hela ama vizuizi ya nini ikaweza ikatuzuia tumfikie.
Mhm.
Unajua watu wengi wameweka method zao mpaka atumfikie ule mtu anahitaji.
Asante. Mm.
Asante mama.
Aha. Ah, safi. Mwalimu, mnasema hamna huo ujuzi.
Na chochote.
Nadhani pia katika kazi ya Mungu lazima tupange, tuwe na
Tuwe na ubunifu.
Kabisa.
strategy kwamba tunataka kufika hapa tufikie watu fulani.
Ni kweli.
Lakini Mwalimu Ongaga, wengine wanaweza sema unajua Yesu alikuwa na uwezo wa kuponya Bwana. Yeye alikuwa anaponya watu, anafufua, anaandika.
Kabisa.
Na mnasifiwa sana kule nje, lakini mkija kanisani mnasema hamna huo ujuzi.
Hamna chochote.
Nadhani pia katika kazi ya Mungu lazima tupange, tuwe na
Tuwe na ubunifu.
Kabisa.
strategy kwamba tunataka kufika hapa tufikie watu fulani.
Ni kweli.
Lakini Mwalimu Ongaga, wengine wanaweza sema unajua Yesu alikuwa na uwezo wa kuponya Bwana. Yeye alikuwa anaponya watu, anafufua hadi wafu. Wengine imani zetu bado ni changa. Ndio tuna hiyo nguvu. Mungu ametupa uwezo, ametuambia, ametupa nguvu ya kukanyaga ngee na nyoka na kushinda kila kitu, na anasema chochote kilichofunguliwa mbinguni amekifungua duniani.
Hapa duniani.
Lakini wengi bado hatuna hiyo imani, tunashuku. Hata ukimwambia mtu nilimwambia mtu mpaka akapona, akakwambia ai, mpaka saa ngapi?
Lini?
Bado hatuna. Kwa hivyo kuna wale ambao wanataka kutoka kufikia wahitaji, lakini wanahisi hawana nguvu hiyo ya uponyaji, lakini ipo, iitishe tu kwa Mungu utaipata, mtazamaji.
Amina.
Wanaweza sema mimi sina hicho kipawa cha uponyaji. Je, kuna mbinu ambayo Mwalimu Ketera alikuwa ameanza kuigusia? Je, kuna mbinu ambayo Kristo anatupatia? Kwa sababu Mama White katika kitabu chake hicho ambacho tumenukuu, huduma ama idara ya uponyaji ama Ministry of Healing, ukurasa wa 143, ametaja vipengee vitano ambayo inaitwa Christ Method, njia ambayo Yesu alitumia kufikia wengine.
Huduma. Asante.
Unaona tayari hata Kristo alikuwa na strategy.
Asante.
Haya, tueleze hapo na vile tunaweza iapply hata sisi katika maisha.
Jambo asante. Jambo la kwanza ili kwamba tuokoe muda. Ni kwamba basi kuna haja kabisa kabisa ya kuchangamana pamoja na watu. Ifike kipindi ambapo sasa mtumishi wa Mungu tunaonea watu wa Mwenyezi Mungu huruma. Swali la msingi ni je, unaoneaje mtu huruma? Kabla ya hapo itabidi tumemuiga Kristo, maana tumesema kwamba ni mbinu ya Kristo peke yake. Jambo la kwanza ni lipi? Kwanza ni kuchangamana. Ifike kipindi ambapo sasa mtumishi wa Mungu tunaonea watu wa Mwenyezi Mungu huruma. Yohana 5 na aya yake ni ya 3, unapata ni namna gani Kristo alipochangamana na watu kiasi kwamba yule mtu aliyekuwa kwenye birika kwa kipindi kirefu kama miaka 30, na Kiingereza nasema kwamba mingle, unachangamana kwanza na hawa watu. Unaposoma pale Yohana 5 na aya yake ni ya 3, unapata ni namna gani Kristo alipochangamana na watu kiasi kwamba yule mtu aliyekuwa kwenye birika kwa kipindi kirefu kama miaka 38 anampata Yesu tayari akiwa na nani? Na watu. Kwa kuna watu mtumishi wamekaa mahala fulani hawataki kujihusisha na watu wengine, lakini baadaye wanataka wafanye nini? Huduma. Lazima uchangamane na watu. Baada ya kuchangamana na watu utakuwa uko karibu pamoja nao. Kristo mwenyewe alifanya nini? Matendo ya Mitume tulisoma na mimi ile andiko 10 na aya yake ni ya 38, tukasema kwamba alizunguka zunguka Si eti alingoja wagonjwa walete kwenye crusade. Unajua hilo ni muhimu. Watu wanasema kwamba mtuletee nini wagonjwa. Hakungoja hilo. Alizunguka pamoja akapata wagonjwa na baadaye akafanya nini? Akawahudumia. Jambo la kwanza hilo. Lakini pili, hasa baada ya kuchangamana na watu lazima tuoneshe huruma. Huyu Kristo alifanyaje kazi yake? In fact hata kwingine unapata analia. Ukiona pale kisa kile cha Lazaro unapata anafanya nini? Analia. Alionyesha huruma. Lakini na baada ya kuonesha huruma unapata kwamba sasa anaanza kuwafikia kitu kinachoitwa kwamba mahitaji yao. Umemhurumia ndio, kama Mkristo kabisa, lakini haumhurumii pale ukaishia pale. Unajua kuna watu wanasema kwamba na ameteseka kweli. Yaani anaishia kwamba amefanya nini? Ameteseka kweli. Huyu mtu alikuwa na mahitaji, kwa mfano ana nguo na kwa kweli na nguo nyingi tu. Ungefanya kile Yakobo anasema kwamba ni dini iliyo safi isiyokuwa na mawaa, Yakobo 1:27.
1:27.
Lakini haitoshi, pia unadhihirisha imani iliyochangamana pamoja na nini?
Yakobo.
Na matendo. Kwa hivyo baada ya kumuonea huruma na kuhudumia mahitaji yake, ni kwamba sasa utakuwa umemwaminisha. Na unapomwaminisha basi kumleta kwa Kristo inakuwa ni kazi ambayo sio ngumu.
Aha. Kwa hivyo mwalimu wako si kwamba mtu apaparike tu mara ya kwanza anakuona kwambia kubali Yesu, kubali Injili. Nadhani unajua hata nadhani pale umejaribu kulima natumai na wengine wetu hapa kwamba unapotaka kupanda mbegu nadhani kuna ule mpangilio.
Sio hivyo. Mpangilio na ratiba.
Hautaamka tu na mbegu utarusharusha.
Hapana.
Tueleze mwalimu kwa ufupi tu.
Mfano huo huo unaosema Mathayo 13 hadithi ya mpanzi. Kuna ratiba na taratibu ya kuandaa shamba. Huwezi toka tu na mbegu uende uanze kupanda. Utakuwa umeharibu mbegu na vile vile shamba itakuwa tayari kupokea nini? Kupokea mbegu. Hivyo basi kuna uwezekano tutapata katika hali ya mpangilio wa kupeleka Injili. Tunaanza na kile ambacho inafaa tufanye mwisho. Utawezaje kunialika katika kuja katika huduma yako pasipo kunieleza uzuri, mimi mwenyewe kuamini kwamba hakika umwema katika kunialika. Na changamoto moja ambayo ingefaa tujihadhari kwayo ni kwamba tunapochangamana nao tusije tukachangamana nao mpaka wakatuteka.
Kamezwa.
Ah, basi.
Kuna hatari huo mwili. Labda ni watu wenye mvinyo kwa mfano, si kwamba ni wabaya, lakini
Unasema unagonga nao mbili ndio wapate.
anakuambia wewe keti tu kunywa soda, sitakunywa ile nyingine. Pole pole wanakudondea dondo kidogo tu, unaanza pole pole. Kwa hivyo Kristo alipochangamana nao alichangamana kama mtu aliwatakia mema.
Aha.
Hapo lazima tueleze vizuri.
Ndio.
Unapotakia wenzako wema, hakika utakuwa katika tahadhari kutoungana nao katika mambo mabaya, bali kuwaombea. Na mwisho unapoalika sasa mjeni kwangu, itakuwa ni jambo moja ambao wanakuja wenyewe, na baada ya kao kuja tuzingatie kuwatunza. Changamoto ambayo nimepata hapo ni kwamba kama maafisa ambao labda wamepanga ratiba ya kanisa ofisini kule juu, nashukuru kwamba mara nyingi wanatembelea kanisani madogo pale chini wakitaka kujua hali yetu. Isiyo kwamba tu kupanga, kuratibisha, kuchukua ripoti, kupeleka ripoti, kuandika memo, lakini ujue kwamba changamoto ambayo labda kwa Mungu sawa pale chini kumbana nayo hujui. Utakapotenga sabato moja uende pale chini muungane nao, utapata kujua kwamba hawa watu wako na shida fulani. Mnaweza wasaidia katika ubunifu ili wawe katika ile stewardship, wawe na nafasi ya kupeana mambo yao.
Asante.
Katika ngazi ya kanisa imefika muda ambapo tuondoke katika makanisa yetu, sio kukaa sabato kanisani mzima mchana mkutwa. Inafaa labda washiriki, nikuulize ndugu yangu, ni lini utakumbuka sermon ambayo ilihubiriwa mwaka jana wakati kama huu?
Ndio.
Utakumbuka? Lakini kama kuna mtu alikutendea mema same time last year, utakumbuka vizuri sana.
Hautasahau. Utakumbuka mpaka hali ya hewa ilikuwaje.
Kwa hivyo ni vizuri sasa to graduate from mambo ya mahubiri makanisani, tuende katika action.
Jua lilikuwa kidogo, utakumbuka kila kitu.
Na katika mtu binafsi tuwaombee, tuwatembelee, tuwahimize ili mambo ya injili ipate kuonekana kwamba ni practical Christianity.
Asante. Asante kwa sababu muda umetukonga sana leo mtazamaji. Leo hatutapokea simu. Lakini nadhani kama kutakuwa na jumbe tutaweza kuzisoma. Iwapo unaweza kututumia ujumbe tutaweza kusoma hapo katikati. Lakini simu za moja kwa moja hatutapokea ili tuokoe wakati na hili somo pia lieleweke kwa undani zaidi. Walimu tunakimbia kimbia kwa sababu muda pia haunasi na ndugu Chacha anatungoja pale na sifa kuanzia saa 2.
Nadhani huu mtindo wa Kristo, nadhani Mwalimu Keter ni mzuri.
Kabisa.
Itakuwa vizuri kwamba tuwatakie watu, tuwajulie hali. Yakobo anasema kwenda kumwambia mtu, oh, unasikia njaa, pole, utapata joto, haitoshi.
Na amani.
2:16.
Lazima tupeane pia vitu kwao. Lakini Mwalimu Keter, kuna watu fulani ambao pia wanatajwa hapa na tumjuze. Hebu tuanze kwanza, Mwalimu Wangaga tusomee Mathayo 2:13 na 14. Unajua Yesu ndio mfano mkubwa. Wacha tuwasomee alafu tuambie kumbe hawa watu ni muhimu, na Yesu pia alivaa kiatu kama hiki.
Kitabu ni kile cha Mathayo sura yake ni ya 2 na aya yake ni ya 13 na 14. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu akatoka ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize.
Ndio.
14. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri.
Mwalimu, kuna watu wanatajwa hapa, wakimbizi, watu wahamiaji.
Kabisa.
Na sahii Kenya tunazidi kuomba kwa sababu kule Tana River na maeneo mengi ya nchi kuna wakimbizi wa ndani kwa ndani, IDPs wale, mafuriko yamewatoa, wanaambiwa go to higher ground.
Kuna mafuriko.
Mambo ni magumu kwa sehemu zingine, Wajir na huku kwingine. Lakini pia ukiangalia majarida yamekuwa yakitangaza, unasikia kwamba kuna watu wametoroka pengine Senegali, wanakimbia Ufaransa, wanaanguka na boti, wengine wanakimbia Italia, wanapatikana pale katika ufuo wa bahari, wanaregeshwa. Wakimbizi kutoka vita vya Hamas na Hezbollah na samani na Israeli.
Na Israel.
Pia vimeweka watu wakawa wakimbizi. Kwa hivyo ni watu ambao wanadharauliwa na kuna mataifa yanawafukuza, lakini Yesu alikuwa mkimbizi. Je, tunawafikia aje ndugu zetu wakimbizi na hawa hata wakimbizi wa ndani kwa ndani?
Asante mwalimu. Wimbo ikaimbwa ikasema kwamba kama huwezi kwenda nchi za mbali, pana watu karibuni katika malangoni mwako kuna wale ambao wasiomjua Yesu na wanahitaji.
Wasiomjua Yesu.
Na mwalimu, tumejua kwamba kumbe hitaji, unapofikia hitaji la mtu basi umemgusa katika roho yake, na utakapokuwa sasa unapanda mbegu ya Kristo itaweza kunawiri na kukua.
Ndio.
Sasa mwalimu, tunapoangalia kwamba watu wanapoingia, watu wengi sana wanapitia majanga, wanapitia shida nyingi sana, na majanga haya yanatokelezea hivi tu punde, anytime. Na Kristo alitabiri kwamba katika Mathayo 24 kwamba siku za mwisho zitakuwa hivyo. Kutakuweko na tetemeko za ardhi, kutakuweko na vita, kutakuweko na njaa, kutakuweko na maafa kutoka hizi kama hizi mafuriko. Na sasa tunaangalia kumbe miongoni mwetu tuna wale watu ambao wanahitaji, basi tunawezaje kufanyaje kuwafikia na kuwasaidia? Tumeona example moja ni kwamba Kristo huyu ambaye alishiriki damu na nyama kama sisi katika mujibu wa kitabu cha Waibrania 2:14, tukaona pia alishiriki shida kama yetu ya kuwa mkimbizi.
Ndio. Alikuwa mkimbizi.
Alikuwa mkimbizi pale Misri, na tukaona kwamba Kristo mwenyewe akasema kwamba kuna wale ambao watakapokuwa, akatufundisha jinsi ya kuwafikia, na tukaangalia kwamba shida inapotokelezea, tumeambiwa kwamba unajua, swali mwalimu ni kwamba mbona tuwasaidie hawa wakimbizi ama wale watu ambao wanahitaji?
Misri.
Angalia, tunasema kwamba hili ndilo Ukristo katika practice ama practical Christianity.
Practical Christianity. Ndio.
Na unajua kwa sababu Mungu ni upendo, basi upendo huu utakapokuwa ndani yetu, hatuwezi tu tukakaa tukajipenda nafsi zetu peke yetu na watu wa Mungu wanaangamia pale.
Asante.
Haitakuwa ni jambo mzuri.
Asante.
Kwa hivyo tunafaa tuondoke tuwafikie. Unaposoma kitabu cha Deuteronomy 10 mstari wake 19, mwalimu, Waisraeli wakaambia hata nyinyi mlikuwa wakimbizi.
Wanakumbushwa Waisraeli, ndio. Waambie hata hawa wanatutazama. Kesho Kenya kunaweza haribika ukawa mkimbizi.
Kabisa.
Ungetaka ufukuzwe ama utendewe mema? Nadhani
Juzi hata mwalimu, juzi 2020 kulikuweko na janga la corona.
la corona ndio.
Na Mungu akatuambia, alikuwa na mipango mizuri, akasema kwamba unapokuwa katika shamba lako Yale ambayo mimea ambayo umepanda, unapovuna usivune yote. Katika mujibu wa kitabu cha Matendo wa Mambo ya Walawi 23:22 akasema bakisha, usivune yote, maana kuna
Matendo mambo ya Walawi 23, 20. Kuna watu wanavuna kila kitu.
hata ni hatari bwana, hata salary
Uache hata mahindi kama imetoa vichwa vitano, ng'oa hata vitatu, acha viwili.
ng'oa tatu, ache zile mbili na
Ama acha moja. Ama saa nyingine unang'oa moja ikaanguka, achana nayo.
achana naye
Wewe unaifuata mpaka huko chini.
unang'oa shamba yote inakuwa safi.
Kwa sababu kuna fulani atapita jioni, itamrehemu.
Yes.
Ganda la mua la jana ile.
Na Mungu akatoa method hiyo ndio iweze kuleta mibaraka kwetu na mibaraka kwa wale ambao ni wakimbizi.
Asante mwalimu Oko, wewe ukivuna unavuna kila kitu ama unaachia ganda la mua la jana chungu apate kitoweo?
Naam. Lazima kuwe na lile la kuacha angalau wasionao wakuja watafute.
Aha.
Ningependa kusema kwamba Kristo alikuwa mfano wa kwanza kuonyesha ishara ya kukaribisha wale ambao kutakikana. Hata katika baraza lake la mawaziri the 12 alikaribisha mtoza ushuru Levi.
Aha.
Na hawa ni kitengo wa watu ambao katika milki ya wale wa watu hawakuwa wanakubalika. Unakumbuka watoto walivyokuwa wanadharauliwa kwamba hawastahili kuja pamoja na watu.
Ndio.
Akasema waacheni waje kwangu. Na wanawake je? Wanawake hawakuwa na sauti, lakini huduma ambayo Kristo alifanyia wanawake ilikuwa hali ya juu sana. Kwa hivyo wageni na wakimbizi ni ishara wale ambao si familia zetu, si wenyeji wetu, hatuko nao katika imani moja, ndio watu ambao hakika si watu ambao wanafanana nasi. Na kadri wanavyokuwa tofauti nasi ndivyo inafaa nasi pia tuwakaribishe hata zaidi. Maanake sio kusudi lao. Kunawezekana wametoroka nchi yao kwa sababu ya kisiasa, kwa sababu ya usalama, ama kwa sababu kutafuta riziki ya siku baada ya siku. Hivyo basi hata sisi unaposoma kitabu cha Wafilipi 3:20, hata sisi ni wenyeji, sisi wenyeji wetu si hapa, tuko safarini. Mwalimu Ruhusu nilisome kwamba kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni, kutoka huko tena tunatazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo. Tutakapogundua kwamba sisi hata wenyeji wetu si hapa, tutagundua kwamba we are from one family tree. Tuko chini ya wenyeji moja katika uumbaji, wenyeji mmoja katika ukombozi, na vile vile tutakapoenda mbinguni tuko chini ya uongozi wa Mungu ambaye ni Baba. Hivyo basi kuna haja kuu ya kujali maslahi ya kila moja, maanake hawa ndio vitengo vyote ambao Kristo alikuja na wakafilia.
Aha. Asante. Nadhani tufikie ndugu zetu ambao ni wakimbizi, kwa sababu wamekimbia shida kule,
Kweli.
Kabisa.
wanatarajia wakipatana na Wakristo watapata neema. Nakumbuka wao bado ni ndugu zetu, pengine tumetengwa tu na zile geographical
Ama cultural.
na culture ndio zimetutenga tu, lakini wote ni wana wa Mungu.
Kweli.
Asante. Kwa hivyo ukiona mkimbizi, nadhani Mwalimu Ongaga, kuna watu fulani pia ambao wanatajwa hapa.
Na kuna wale wanaitwa wahamiaji.
Kuna wahamiaji ndio. Yeye si mkimbizi, pengine alitoka Burundi amepata kazi Kenya, akakuja kwenu, unasema huku Kenya tunaongea Kikisii peke yake.
Wahamiaji nao. Sio mkimbizi. Ndio.
Unaweza muongelesha pia muelewani, usiseme kwamba sisi asante.
Ni tumai langu kwamba huko unanisonda kidole. Au kweli ni kwamba wahamiaji nao tunapaswa pia. Hebu tutasoma andiko tu moja ili tuone tunapaswa kuwafanyia nini.
Kwa haraka mwalimu, muda haunasi.
Kitabu ni kile hata sisomi, nataja tu, mtu atasoma kitabu kile cha Zaburi 146 na aya yake ni ya 9. So wahamiaji hawa wanaweza kuwa ni wageni. Kwa kifupi tuwakaribishe. Tunapowakaribisha tuwatendee mema. Tuache tamaduni fulani ili kwamba tupate kuwafikia na wao. Unajua kuna tamaduni fulani tumezizoea kiasi kwamba hata kufikia watu na ambazo hazina mashiko kwa maandiko, kiasi kwamba kuwafikia inakuwa ni kazi ngumu. Tunaomba kwamba na watu wafikie, tuoneshe upendo wa Yesu kwao ili kwamba nao wapate kumkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Asante mwalimu Ketere, kwako kwa haraka. Luka 4:18 kama inaeleza kumbe Yesu tayari hata kabla aje alikuwa tayari ana mpango kuwafikia wahitaji.
No. Kabisa.
Anawataja pale, nasema Roho ya Bwana hii juu yangu, kwa maana nimeteuliwa kuhubiri Injili kwa maskini, amenituma kutangaza kuachiliwa kwa walio kifungoni na kuwarejeshea kuona wale wa vipofu na kuweka huru wale ambao wameteswa ama wametekwa.
Vipovu. Wametekwa. Asante mwalimu. Nafikiri Yesu amenukuu Wale ambao walitabiriwa katika kitabu cha Isaia 61 mstari wake ni wa kwanza
Kwa kwanza.
Ndio.
kuteremka. Sasa hao watu wanahitaji watu ambao ni maskini, watu ambao wako gerezani, watu ambao they are, wanasema broken hearted, yani kumaanisha kama sasa mfano mtu umepoteza mwenzako kama mke ama umepoteza bwana ama mtoto ama mzazi.
Ndio.
Unajua sasa mioyo yako ama mioyo
Inavunjika ama inapondeka, ndio kweli.
inavunjika. Sasa kumbe tunapata tunapopeana Kristo ama tunapohubiri ama tunapopeana injili hii katika method ile Kristo aliweza kutoa, tutamfikia katika hitaji lake, na basi tukaweza kupanda matumaini ya baadaye.
Ndio.
Na tukaona pia Kristo akasema juu ya wale ambao tunaita captives, wale ambao wameshikwa mateka, tuseme hata na mambo ya mapepo. Kama sasa kuna shida nyingi hapa hata nchini Kenya, mambo watu wanapitia takriban mambo mengi sana, wameshikwa mateka katika hali yao ya kiroho, wanafaa kufunguliwa wawe huru. Na hiyo kifungu tumepewa na Kristo, tunafaa tuweze kuwafikia. Tutawafikia lini ikiwa tunakaa tu kila siku kitako kanisani?
Asante. Mwalimu Ooko, unajua mtu fulani akasema hivi kwamba mtu akifiwa ni rahisi umpe pesa, mwambie chukua hizi, pengine mtanunua jeneza, pengine mtafanya mipango ya mazishi. Lakini kama kuna jambo gumu ni kumuonyesha upendo na kujaribu kumuonyesha kwamba hii hali unapitia si kwamba si jambo la kawaida, lakini Mungu yupo pamoja nawe. Pengine hapa tutafikia vipi? Kwa sababu ni rahisi kupeana pesa. Lakini hata ukisikia watu wengi wamefiwa anakuambia nilifurahi wakati mlikuwa na mimi, lakini baada ya maziko mkaniwacha, sasa ndio hata nikasikia uchungu zaidi. Tunaweza fanya vipi kufikia watu hawa ambao wanahisi uchungu wakati ambapo tumeachana nao? Kwa sababu hili nalo naona ni gumu zaidi.
Kama kuna kitengo ambayo inahitaji mbinu ya kipekee zaidi ni kundi hili. Maanake wengine wao pia ni waumini wetu, wahubiri wetu ambao wanajua neno la Mungu.
Ndio.
Tusiongee sana zaidi ya Biblia.
Aha. Aha.
Unaweza na mbinu yako kwamba labda unaongea, lakini
Unajua kuna ile lugha nyingine mtu anasema nakuelewa.
nakuelewa, najua hali yako, nilipitia hiyo mwaka 5 iliyopita, lakini mwaka 5 si ya leo. Tuinue Kristo zaidi ya Biblia. Mbinu nyingine, nyimbo ni kitulizo ya kipekee sana. Tunapoimba na wenzetu, nyimbo ina ujumbe wa kipekee ambao inafariji. Na jambo la tatu ni kwamba, la nne ni kwamba tujaribu kuwauliza maswali, ungependa nikusaidia kwa njia gani? Kristo alipoenda kwa yule mtu ambaye alikuwa kwenye bwawa ambayo ilikuwa inabingirika, alimuuliza ungependa kupona?
Birika.
Unaweza kuwa na priority ambayo unaona kwamba kwako ni nzuri, lakini kwako hiyo priority ambayo unaona kwamba ni nzuri sio vyema. Anakuambia mimi jinsi nilivyopenda ni kwamba mnifanyie hii badala ya kile. Na jambo lingine ni kwamba saa zingine kimya ni dawa. Sio lazima tupopoke tu kila jambo, tuwape hata nafasi ya kupumzika.
Aha. Ndio.
Unakumbuka hao waliomtembelea Ayubu kipindi cha siku 7 walifanya nini?
Aha, wale marafiki zake wale.
Walinyamaza wakitafakari waseme nini, wamwingie kwa njia gani. Kasoro ambayo walikuwa nayo ni kwamba hawakuinua Biblia, walitumia mantiki ya binadamu kutafakari kwamba labda Ayubu alikuwa anaugua kwa sababu ya dhambi zake. Kwa hivyo mara nyingi unampa huyu mtu ambaye ameathirika muda angalau apumzike. Atakapoamka unaona labda amekuwa na wageni kutoka asubuhi mpaka jioni, mmeingia pale bado ni mambo yale yale, hana muda wa kupumzika. Hata kimya ni dawa. Na la mwisho ni kwamba tuwape hawa watu nafasi ya kuamua kwamba nafikiri nimesema pale nyuma kwamba mngependa kufanyia nini, ili wao wenyewe waone kwamba upungufu walionao ni nini. Labda unaona kwamba jeneza ndio jambo nzuri, lakini na kwamba labda mngehifadhi hilo pesa mlipie school fees kwa mtoto wangu, baada ya mambo haya yote itakuwa ni nzuri. Kwa hivyo ilivyosema pale mwanzo ni kwamba we should think out of the box. Kuwahudumia hawa watu inahitaji hekima ya hali ya juu, manake wengine hawahitaji tu mambo ya hivi hivi, bali mambo ambayo yatawainua katika hali hiyo.
Mahitaji hayaishi, tunaambiwa ndugu yangu Ongaga, kila siku yanaibuka, bei zitapanda kila siku mpaka Yesu arudi.
Daima.
Tuambie tu ukweli mtazamaji, zitazidi kupanda mpaka Yesu arudi. Yesu anatuambia jambo hapa katika Yohana 15:13 kwamba upendo mkuu ni huu, kwamba mtu alikubali kufa kwa ajili ya marafiki zake. Je, unadhani tumefika hicho kimo? Na pengine tunaweza fanya vipi tufike kiwango hicho kwamba nijihesabu mimi bora kuliko mwenzangu, ama mwenzangu bora kuliko mimi? Samahani.
Asante.
Kwa haraka tu, muda umeisha.
Kwa haraka tu kwa sababu muda tuna, ni kwamba aliyekufa kwa ajili yetu kwa kifupi ni Yesu Kristo. Andika ambalo limezoeleka sana na watu wengi, kila mmoja anaweza kulikariri, ni Yohana 3:16.
3:16.
Huyo ndiye aliyekufa kwa ajili yetu. Lakini kana kwamba itoshi, anasema kwamba basi alitupenda kabla sisi hatujafanya nini? Hatujampenda. Sasa ikiwa ndivyo hivyo, na kwa kweli ndivyo hivyo ilivyo, tunapaswa kuishi kwa namna gani? Kwa kifupi tuone kama tumefikia kimo, japo tunaambiwa kwamba unapaswa kuwa kama yeye. Unaposoma Petero wa kwanza 1:21, unapaswa kuwa kama yeye, tuige yeye, tuige tabia zake. Tufanyeje sasa? Tulie na wanaolia. Hivyo ndivyo alivyofanya unaposoma Warumi 12:15. Lakini pili, tuwafahamishe wanaotuzunguka kwamba sasa yeye yupo tayari, Bwana yuko karibu nao waliovunjika moyo na waliopondeka roho huwaokoa.
Asante, muda umeisha mwalimu.
Labda tu kuongeza tu mwalimu chenye anasema ni kwamba pia nasi tunafaa tu sacrifice kwa marafiki zetu.
Nakupa sekunde moja tu.
Amina.
Huo ndio upendo, hali ya kupeana upendo kwa wale.
Asante.
Alafu kuna onyo pale tumepewa, kadri tunawafikia walio nje, tusisahau kwetu,
Ndio.
Amina.
Tusisahau zi kondoo Asante.
ili tubariki wengine, sisi tupotoke.
Nadhani changamoto ya mwisho tutakuacha nayo mtazamaji kwamba je, wahitaji wanapoliangalia kanisa lenu ama wanapokuangalia wewe kama mtu ama sana sana kanisa, ni katika njia gani wanaona utu wa Kristo pale? Do they see Christ wanapoangalia kanisa lako, ama wanaangalia ili kanisa wanasema pale siwezi enda, wale wanafiki? Nadhani Mwalimu Ongaga umeweka vizuri kwamba kubwa ambalo tunalitaka, ndio maana tumemalizia na upendo mkuu kwamba Mungu atuwezeshe kila siku tuwe kama Yesu,
Amina.
Kabisa.
kwa sababu mbinu yake peke yake ndio inaweza kuleta wengi. Na anasema katika nadhani Mathayo ama ni Yohana kwamba watajuaje sisi ni watu wake?
Amen.
Tukionyesha upendo, tukipendana sisi kwa
Kama
Sisi kwa sisi.
sisi, watajua sisi ni wanafunzi wake, sisi ni wafuasi wake.
kwa sisi.
Mwalimu Keter, wewe ndio uko karibu yangu bwana.
Naam.
Uko amekaa mbali sana, tuombee.
Tuamini tuombe. Mungu Baba, tunakuja mbele zako wakati huu tunapomaliza kipindi hiki. Asante kwa kutuongoza. Tulikuomba kwamba Baba uweze kutubariki tunapoingia katika kipindi hiki. Bariki pia mpenzi mtazamaji kwa yale ambayo ameyasikia. Baba, kwamba yaweze kutujenga tuwafikie wale ambao wanahitaji, kama vile Kristo Baba ulivyofanya hapa duniani, utuwezeshe tufikie mpaka kimo chako. Utuongoze sasa hata vipindi vinavyoendelea. Jina lako lipate sifa. Ni katika Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Amina. Asante sana walimu kwa kazi nzuri. Mungu awabariki sana na waongezee, na popote mtakaposhiriki Bwana awe pamoja nanyi.
Amina.
Mtazamaji, nasi hatuna la ziada ila kukuaga kwa sasa, tukikuomba kuwa zidi kuwa na utazamaji mzuri wa runinga hii ya Hope Channel Kenya. Anakuja ndugu yetu Lavet Chacha na kipindi cha Sifa, anatuletea kwaya moja tamu tu murwa. Utabarikiwa kwa njia ya nyimbo. Kaa pale katika mkao wa kula, tubarikiwe pamoja hadi wakati ujao. Mungu akubariki wewe na hali zako. Kwa heri kwa sasa.
Amen.
Amina.
Are you stuck in traffic and cannot catch your favorite show? Are you not able to access your television set because of your current circumstance? Worry.